Mamlaka ya usimamizi wa bima Tanzania imeendesha mafunzo kwa jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani, huku hoja ya watu kuchoma moto magari yao kwa makusudi ili kupata bima ikiibuka. AyoTV tumezungumza na kaimu meneja wa mamlaka hiyo kanda ya Mashariki, Frank Fredi, ambaye anafafanua lengo la mafunzo hayo na sakata la wanaochoma magari ili kupata bima.
Kwa majina naitwa Frank Fred Shangali, ni kaimu meneja Mamlaka ya Usimamizi wa Bima Tanzania Kanda ya Mashariki. Leo tuko kwenye mafunzo ya askari polisi wa kikosi cha usalama barabarani kanda maalum wa Dar es Salaam, ikiwa inajumuisha mkoa wa Pwani, Dar es Salaam ambayo inachukua maeneo mpaka Ikwiriri, Bagamoyo. Wamekuja kushiriki mafunzo haya ya masuala mtambuka ya bima. Kwa ajili tunasema sisi ni wasimamizi wa sekta, lakini tuna wadau mbalimbali ambao wanasimamia sekta ya bima wakiwemo ni askari usalama barabarani. Tumewapitisha kwenye namna ya mfumo wetu wa usimamizi wa bima, lakini viwango ambavyo vinatakiwa vitozwe kwenye bima za magari. Tumewapitisha hayo maeneo ili wanapofanya ukaguzi basi wao wanakagua vitu ambavyo kimsingi wana weledi nao. Yako mambo ambayo tumeyabaini ambayo tumewapitisha ikiwemo changamoto ambazo tunaziona. Kwa mfano viwango vya daladala ambazo zinakatwa tumesema ni shilingi 15,000 kwa magari, kwa daladala ambazo zimesajiliwa ndani ya mkoa. Lakini inapotoka daladala husika imepewa leseni ya kusafirisha maiti kupeleka mkoa mwingine, ikatokea imepata ajali, tumeona kuwa kunakuwa na changamoto sana ya ulipaji wa madai kwa sababu mkataba wa kibima ule umekiukwa. Kwa hiyo tunasema kwamba yale magari ambayo yanahitaji kusafirisha watu yawe yamefuata taratibu na mkataba wa bima ili kuepusha usumbufu wakati wa madai, ili mtu anapotokea na amepata janga alipo bila usumbufu au bila vikwazo vya kusema kwamba kuna taratibu alikiuka. Lakini pia tumezungumza habari ya watu kuchoma magari. Tumewapitisha pia kwenye zile fraud lights. Yako maeneo ambayo yameonekana kuna fraudster ambao tunawajua, lakini sasa tunataka taasisi tushirikiane katika kuwabaini na kuwakamata na kuwachukulia hatua, wakati mwingine kuwadhibiti kabisa watoke kwenye soko. Wako wananchi ambao wanachoma magari yao kwa makusudi ili waweze kulipwa na mfuko wa bima katika mazingira ambayo sheria na miongozo na kanuni za bima haziruhusu. Lakini tumeainisha maeneo ambayo yanaleta vihatarishi kama jeshi la polisi liweze kujua, ili tusaidiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunapunguza hizi fraud levels ambazo zinaonekana kwenye sekta. Lakini pia tumewapitisha kwenye sheria yetu ya bima kwa jumla, namna ya utumiaji wa mifumo, wajibu wa dereva, haki ya otingo na dereva kwenye chombo cha abiria anapokuwa anaendesha gari. Kuna taarifa ambazo zipo tunazo. Unakuta mtu mmoja kwa mwaka mzima au kwa miaka miwili au mitatu gari zake zimeungua na kupata ajali, lakini yeye bado anaishi. Kwa hiyo hayo mazingira yote tumeyagundua kwa sababu hizo records database tunayo ya kutunza kumbukumbu. Kwa hiyo tunaendelea kuchukua hatua kwa hao ambao wanafanya hizo taratibu. Kwa hiyo wako baadhi ya watu wachache ambao sio waadilifu, na ndio maana sisi kama serikali tumeamua kuchukua hatua kuhakikisha kwamba tunamlinda mwananchi kama serikali ya awamu ya sita inavyotaka kwamba tuhakikishe kwamba kila kiongozi kwenye eneo lake ahakikishe kwamba anatimiza wajibu wake kuhakikisha kwamba usalama wa nchi, wajibu wa serikali unatekelezwa kama inavyotakiwa.
Kwa upande wake, wakili wa serikali na mwanasheria wa kikosi cha usalama barabarani, mrakibu wa polisi Deusi Sokoni, amezungumzia hatua ya mafunzo hayo.
Mrakibu wa polisi Deus Sokoni, wakili wa serikali, mwanasheria kikosi cha usalama barabarani. Pia ni msimamizi wa mafunzo ya ndani kwa maana on job training. Katika mapambano dhidi ya ajali za barabarani, kila mmoja wetu anao wajibu wa kutimiza. Katika wajibu huu tunao wadau mbalimbali wa usalama barabarani ambao kwa namna moja ama nyingine wanao wajibu wa moja kwa moja. Wajibu huu wa moja kwa moja unakuja kutokana na asili ya kazi za hawa wadau.
Mdau mmojawapo ni mamlaka ya udhibiti wa bima nchini, TIRA. Mamlaka hii inao wajibu wa kuhakikisha tasnia ya bima inachukua nafasi yake katika maeneo yote bila kujali ni eneo gani, lakini hususan eneo la usalama barabarani. Sheria za nchi zinataka chombo chochote cha moto kinachotumia barabara kuwa na bima ya chombo kile. Tunaita The Motor Vehicle Insurance Act, sura namba 169 iliyorejewa mwaka 2002. Sheria hii inalazimisha chombo chochote cha moto kinachotumia barabara ya umma kiwe na bima. Katika usimamizi wa sheria, Jeshi la Polisi, kikosi cha usalama barabarani, tumekasimiwa kusimamia sheria hizo ambazo zinahusiana na masuala ya usalama barabarani, ambayo yamelenga moja kwa moja kuhakikisha matumizi sahihi na salama ya barabara. Katika eneo hilo zipo sheria mbalimbali ambazo tunazisimamia zikiongozwa na sheria mama, sheria ya usalama barabarani. Sheria hizo ni pamoja na sheria ya vyombo vya moto, sheria ya leseni za usafirishaji, sheria ya vizima moto na sheria nyinginezo zinazohusiana na masuala ya usalama barabarani.
Katika hatua nyingine, pia amegusia swala zima la wamiliki wa vyombo vya moto wanaochoma magari yao kwa makusudi ili wapate bima.
Mafunzo haya pia, kama nilivyotangulia kusema, yanatujengea uwezo wa kutambua nani anakuja kudanganya ili apate bima kinyume cha utaratibu, lakini huyu anayekuja kudanganya tutamgundua vipi? Na tunapomgundua tunarejea sasa kwenye criminality, kwenye uhalifu wa kijinai. Kwa sababu kutoa taarifa za uongo kwanza polisi ni kosa la jinai kwa lengo la kujinufaisha, lakini sio hivyo tu, kuwa na ile nia ovu ya kudanganya ni kosa la jinai. Kwa hiyo mafunzo haya yanawajengea uwezo wa askari wa kutambua ukweli, lakini wa kung'amua uongo. Na tunapong'amua uongo, mtu huyu anayekuja kudanganya ili alipwe fidia, huyu tunapambana naye kwa mujibu wa sheria. Atakamatwa na atashtakiwa kwa kosa la kudanganya. Na wakati mwingine wanaleta hata nyaraka za kugushi, lengo tu apate bima, atashtakiwa kwa kosa la kugushi nyaraka. Kwa hiyo mafunzo haya yanatujengea uwezo na kutuimarisha zaidi katika kutambua ukweli, uongo, lakini pia kutujengea uwezo katika procedure, katika hatua mbalimbali za kushughulikia bima tunapofanya upelelezi wa mashauri yanayohusu usalama barabarani.